Haraka basi, ujue muda unazidi kwenda na kila mtu anakuulizia wewe.
Oh, sole sana kipenzi. Ndio natoka benki, palikuwa na foleni sana. Au ningekuja bila pesa. Unadhani wangenipokea ndugu zako? Ila kuoa ni gari sana. Yaani pesa zote hizi nakuja kuziacha huko.
Njoo bwana, ujue na karibia hadi kujisikia vibaya.
Okay, nafika hapo chap. Si unajua nipo na gari. Nawapitia washikaji kadhaa na kuja. Vipi mama yangu hajakasirika?
Kila mmoja saizi anakaribia kukasirika.
Ningejua ningedraw pesa tangu jana. Nitakuwa hapo si muda mrefu.
Sawa kipenzi.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Samahani wa binti, naomba nitie mwana humo ndani.
Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling
Shikamoo.
Maba, jambo.
Sijambo.
Vipi, umewasiliana na mwenzio leo? Maana nampigia simu zote, namba zake zote simpati.
Hata mimi simpati, lakini dakika 20 zilizopita nimewasiliana naye, amesema ndo anatoka benki.
Yaani benki tu hapo, George hajafika mpaka saizi. Yaani George ana utoto mwingi, yaani mpaka saizi hajafika. Ah, afadhali. Ivan. Ivan mwenzio yuko wapi?
Mama, nilikuwa naye nyumbani kwake, nikamwaga kwamba naenda kujiandaa mara moja nyumbani. Akasema ataenda benki mara moja, akirudi atapita anipitie. Lakini nimekaa kwa muda mrefu, nikahisi atakuwa ameshatangulia huku, nikaona nije moja kwa moja. Hivi atakuwa hajafika kabisa?
Sasa angekuwa amefika ningekuuliza. Mwanangu, nenda ndani kapumzike mwanangu. Ivan, usiniambie huu ni mpango wenu. Acheni kabisa huo upuuzi. Hebu niambie George yuko wapi?
Mama, mimi sifahamu alipo na hakuna mpango wowote tulioupanga. Mimi nafikiri atakuwa amepatwa na shida labda.
Shida? Shida gani? Namjua kabisa George. George ni mpuuzi sana. Huenda ameshatuuza. Hebu nenda kamwangalie nyumbani kwake.
Sawa mama.
Embi vipi?
Safi tu Embi. Waambie George atafika muda si mrefu. Waambie washenga na ndugu zako sasa hivi George atafika.
Oho. Sawa. Walikuwa wanasema kuwa kama George anachelewa, basi watu wapewe chakula wale huko tukiendelea kumsubiri.
Hakuna shida, ni wazo zuri.
Aha.
Itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, nashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Haya. Basi naomba ukae tu.
Asante.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Pole rafiki yangu, pole sana. Kikazi huwa inatokea hivyo,
Pole shoga yangu. Hayo waga yanatokea kwa wote. Jikaze, huenda amebanwa na mambo mengine.
usiwaze sana.
Jikaze sana.
Umesikia?
Pole sana.
Uwe na furaha.
Haya, sisi tunaenda. Karibuni. Asante. Haya shoga.
Sawa, mimi hata si watoi.
Haya.
Vipi, umemkuta?
Hapana mama, sijamkuta na hakuna taarifa yake yoyote ile. Mama, kwa nini sherehe isiendelee tu? Hapa tunaweza tukatolea maelezo kwamba mlengwa amepatwa na dharura. Cha msingi kinachohitajika ni pesa tu.
Mashuka, mablanketi na pesa vyote anavyo huyo mpuzi mwenzio. Hapa tutatoa nini sasa? Ah.
Keti, Mona ameenda wapi?
Amezunguka huko nyuma.
Sawa.
Mama Mona,
Ndio.
wacha niende polisi nikatoe taarifa watusaidie kumtafuta Joji. Wewe endelea kumliwaza Mona.
Mbona Mona hayupo? Haijulikani alipo.
Ameenda wapi tena?
Wanasema alitoka akazunguka nyuma na mpaka sasa hajarudi.
Jamani.
Basi wewe nenda. Mona atarudi.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Haya, safari njema.
Asante.
Ehe. Niambie, maana umenikurupua ni muda wa kazi huu.
Yaani Mike upo kama haupo. Kwa maana hiyo hauelewi alichokifanya George kwa Mona?
Hapa kuna ninachokijua. Vipi, amemzuru?
Yaani bora hata angemzuru, maana angejua ni jinsi gani ya kujitibu majeraha. Alimwahidi jana kwenda kwao kwa ajili ya kumtolea mahali. Upande wa kikeni wakajiandaa wakapika vyakula, lakini George hakutokea na mpaka muda huu haifahamiki mahali alipo.
Kwa hiyo wewe hapo furaha yako ni ipi?
Nimefurahi kwa kuwa ni wazi nimejua kuwa George hampendi Mona.
Hauoni kama ingekuwa vyema endapo ungewaza kwanza kuhusu George? Maana si umesema haifahamiki mahala alipo. Huenda kuna namna imefanyika. Na kama ameuawa je?
Stop it Michael. Mimi ni mjinga kweli. Kwa nini sikufikiri kama ulivyofikiri wewe?
Ni kwa kuwa unamchukia sana Mona kuliko kumchukia mwanaume wako. Wewe unadhani kwamba Mona ndo aliyemtongoza George? Namuonea huruma sana Mona. Sijui atakuwa katika wakati gani.
Atakuwa kwenye maumivu makali sana ya kufedheheshwa.
Wengi watakuwa wanamdhania hivyo Mona, lakini mimi nahisi Mona atakuwa na wasiwasi sana juu ya George. Lazima aamini kama unavyoamini wewe. Nina uhakika kuna jambo baya litakuwa limemtokea George.
Unamaanisha nini?
Sina maana yoyote, lakini sidhani kama Mona kuna ubaya wowote aliyomfanyia George, hata alipwe kwa mabaya. Acha nikamuone Mona.
Michael! Michael! Anaweza kufanyaje huyu mjinga?
Habari yako mama?
Nzuri.
Mimi ni rafiki wa Mona, naitwa Michael.
Karibu sana baba.
Nashukuru mamangu.
Vipi, kuna taarifa yoyote nzuri kuhusu binti yangu?
Mama, una maana gani kuongea hivyo? Kwani kuna jambo baya limemkuta Mona?
Mona alitoweka hapa jana, kwani haukuwepo?
Hapana, mimi sikuwepo, lakini nimepata taarifa ya tukio la jana, japo sikuambiwa kuwa Mona naye haifahamiki mahala alipo. Nilizani atakuwepo na ndio maana nikaja ili kuongea naye.
Ndio hivyo baba, kwa hiyo waliyosikia. Kilichofuata ni kutoweka kwa Mona bila kumwaga mtu yoyote yule. Hadi sasa haifahamiki alipo.
Ah! Pole sana mamangu.
Asante.
Habari zenu ndugu.
Salama.
Asante. Mimi naitwa Afande Jackson. Nadhani kwa utambulisho huo mama ushafahamu kilichonileta.
Ndio nafahamu baba. Vipi, kuna taarifa yoyote nzuri inayomhusu binti yangu?
Taarifa nzuri mama, nadhani itakuja pale utakapotoa ushirikiano mzuri kwa jeshi la polisi. Kaka, sijui unaweza kutupisha kidogo?
Hapana, sio mbaya hata yeye akisikia, kwa sababu amekuja kwa ajili ya Mona, ni rafiki yake.
Hii ni kazi ya kipolisi mama. Nikimhitaji yeye nitamhitaji peke yake bila wewe, na nikiwahitaji wote basi nitawaita kwa pamoja.